Tunaanza, tunaomba kwa rehema zake Mola wetu amjalie mtume wetu katika pepo ya daraja iliyo juu, na sisi tuwe nyuma yake, awarehemu wazee wetu, awajalie kabri zao waliotangulia mbele za haki ziwe nyumba katika nyumba za peponi, asiwe mashimo katika mashimo ya watu wa motoni. Mwenyezi Mungu tunamuomba tutakabali dua. Tuna upungufu kidogo tu wa betri, zimeenda kufatwa, si muda mrefu zitafika. Kwa vile tunahitaji kwanza tuna utulivu hali ya juu, muda sio rafiki. Tumesema kwanza tuanze hivi hivi kadiri itavyokuwa. Itapofika betri tutazungumza, mtatusikia nyote kadiri itavyokuwa. Leo ni siku ya Jumapili au siku za Jumapili zilizobakia hizi ni siku muhimu sana kwetu sisi kuhudhuria madarsa. Ni siku ambazo yanaweza kutokezea mabadiliko yoyote kwenye safari. Kwa vile kote tunafanya maskhara, lakini siku ya leo tunatakiwa tusiifanyie maskhara. Juzi tulizungumzia kuhusu habari ya ndege. Ndege ziko tofauti tofauti, watu wengi wanauliza maswala haya. Lakini tusichukuliane kiurafiki au tusichukuliane kikundi kwamba sisi tuko kundi la Almarwa, tarehe yetu itakuwa 20 mfano natoa. Ikawa shoga yako kasikia tarehe 20 anaondoka yeye na ukafikiria tarehe 20 itakuwa hiyo hiyo, utakuja kukimbiwa, kwa sababu kuna siku tofauti tofauti tunazoondoka sisi. Ili muwe nalo makini sana ili swala. Tumefahamiana? Usije ukachukulia tu kwamba unakuwa mtoro kama mtoto wa chuoni vile, ukasema madhali binti fulani yuko kule, tuko kundi moja, kwa vile tarehe 10 tutaondoka hiyo tarehe 10. Inaweza kuwa tarehe 10 au tarehe 11, au ikawa tarehe 15 au tarehe 17, zikawa kitu kama hicho. Na ikipotea tarehe yako, ina maana lazima kuna penalty ya ndege mtu alipie kwanza. Mwaka jana sisi tulilipa 900,000 kwa mtu mmoja, na kupeni umuhimu wake. Mwaka jana ilitokezea kama hivi, tukalipa mtu mmoja 900,000 na hatuna jinsi, ilibidi lazima tulipe yule mtu ende, otherwise aachwe. Kwa vile tunaomba masikio yenu tunapokuwa hapa, viongozi watapozungumza hususan mambo ya ndege, nasema mwe makini sana. Kila mtu atakuwa na tarehe yake na kila mtu na jina lake. Nampisha Sheikh atazungumza habari za Madina ziara. Tunaomba msikilize, na huku tunafanya matayarisho madogo madogo kuweza kuendelea na mambo yetu. Asante. Maka na Madina tutazungumza ziara kiufupi. Maswala mtauliza. Leo ilikuwa ni siku yenu, sisi wajibu wetu kuwasimamisha mmoja baada mmoja, atueleze vile tulivyosomesha au tulivyopiga kelele mpaka leo, kafahamu vipi mtu au mtu hakufahamu. Kwa vile kusoma hakuna aibu na kutokujua ndo kujua. Nafikiri akisema hivyo itakuwa imefahamika. Kwa vile usije ukasimamishwa mama na mama na mama hapo, hebu tuwaambieni kitu fulani tulisema kitu kadha kikoje, mkabakia akusana vijana kumangamanga au kutokusimama. Ukisimama ukieleza vile jinsi ulivyofahamu wewe, tutafahamu kwamba umefahamu kweli au kufahamu, ili ufahamishwe zaidi ukenda kule, kama daktari anavyosema pale, milioni 13 au 14 mlizotoa si kitu cha maskhara, na kule tunakokwenda si kwa maskhara. Inaweza kuwa ukisha kwenda mara hii ndio huendi tena. Asalamu alaykum.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie, ikiwa miongoni mwetu mmoja ataondoka hivi sasa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amfufue ikiwa anapiga hizi labbaika. Kwa maana tuko katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwamba hija unaweza ukatiania katika miezi mitatu hii, mwezi wa mfungo mosi na mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu. Hii ni katika miezi ya hija. Ukitia nia basi nia yako tayari inatakabaliwa. Na wapo watu hivi sasa hivi wameshafika katika viwanja vitukufu vya Maka na Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, hasa katika nchi za India na nchi za mbali. Wao wanafika pale mapema, wanakaa zaidi ya miezi miwili kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo tujue sasa kwamba sisi tumeshatia nia ya kutekeleza ibada ya hija, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba lile lengo la hija tulifikie, nalo ni kusamehewa dhambi zako zote, ukarejea katika dhambi zako kama vile siku ambayo Mwenyezi Mungu amekutoa katika tumbo la mama yako. Kwa hivyo tunakwenda katika mji mtukufu, mji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatangazia malaika pale aliposema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatangazia malaika akaambia kwamba mimi nataka kufanya katika ardhi kule kuwe na khalifa, yani pawe na kiongozi, pawe na mtawala atakwenda kuishi mwanadamu. Malaika wakamwambia, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku dima, hivi unataka kujalia katika hiyo ardhi watu ambao watakwenda kufanya ufisadi na kumwaga damu? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akasema mie ninayajua nyie ambayo msiyoyajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamuumba Nabii Adama akamweka katika pepo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtoa katika pepo akampeleka katika ardhi kuishi. Sasa alipowateremsha katika ile ardhi, Bibi Hawa aliteremshwa katika sehemu za Jidda, ambayo kule kunaitwa Jidda. Jidda manake ni bibi. Kwa hivyo kumeitwa Jidda kwa sababu ya Bibi Hawa alayhi salam, kwamba alikufa katika sehemu za Jidda na akazikwa katika sehemu za Jidda, ambayo ni sehemu katika sehemu za viunga vya Maka. Kwa hivyo yeye aliteremshwa katika sehemu za Jidda, na Nabii Adam aliteremshwa katika sehemu za India ya zamani. India ya zamani kabla ya kugawanywa ilikuwa ikiunganisha Bangladesh, Sri Lanka, Pakistani, hizi zote ilikuwa ni sehemu ya bara Hindi la zamani. Kwa hivyo ndipo alipokuweko Nabii Adam alayhi salam. Kwa hivyo kwa miaka nenda kama miaka 40 ilipita, ikiwa wanatafutana huku na kule, ndo wakaja wakaonana kwa mara ya kwanza katika sehemu inaitwa Arafa. Na imeitwa Arafa kwa sababu Arafa kwa lugha ya Kiarabu manake kutambuana. Kwa hivyo baada ya kusha kutoka katika mbingu, yani peponi, walipoletwa duniani walikuja kuonana katika sehemu ya Arafa. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiweka kwamba pale ndiyo sehemu ya kukamilika kwa hija, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju Arafa, hija ni kusimama kwa Arafa. Alikuwa hajasimama Arafa manake huyo hana hija. Ndio maana serikali ya mji wa Saudi Arabia yani wanahakikisha kwamba watu wote wagonjwa wazima lazima wanakwenda kusimama Arafa ili hija yao iweze kukamilika. Kwa hivyo tufahamu huu mji kwamba ni mji mtakatifu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia. Kwa hiyo Alipoteremka Nabii Adam alayhi salam katika mji huu wa Maka, ilikuwa Al-Kaaba imeshajengwa kwa mara ya kwanza na malaika, kwamba ndiyo senta ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwamba hapa ndipo patakapokuwa kibla cha Waislamu. Kwa Mwenyezi Mungu ilmu yake ya azaliyu iliyomtangulia alikuwa ameshaijenga Al-Kaaba katika kipindi hicho. Kwa hivyo Nabii Adam alayhi salamu alipofika pale akaanza kuinua tena kwa kuijenga tena ile Al-Kaaba. Kwa hivyo ikawa hii ni mara ya pili Al-Kaaba inajengwa baada ya kujengwa na malaika. Ikaenda tena ikaja ikajengwa tena na mwanawe Shith, akaja akaijenga Al-Kaaba. Kwa hivyo tunapozungumza Baitul Atiq, nyumba kongwe sana, manake ile ni nyumba kongwe toka kuumbwa kwa dunia na toka uhai wa mwanadamu unaanza katika dunia hii, nyumba ile tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Kwa hivyo ni nyumba tukufu sana ambayo tunatakiwa sisi kama mahujaji tufahamu kule Maka tunapokwenda, tunakwenda kuizuru nyumba tukufu na nyumba kongwe ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwamba nguzo ya tano ya Uislamu ya hija kwamba itakwenda kusimamia katika sehemu ile. Kwa hivyo ikaja ikafanywa tena renovation, yani kuitengeneza kwa mara nyingine wakati wa Nabii Ibrahima alayhi salam, pale Allah aliposema idh yarfa'u Ibrahima qawaida min albaiti wa Ismail, pale alipokuja kuinua, ina maana msingi ulikuwa tayari upo. Baada ya kusha kutokezea tufan ya Nabii Nuh alayhi salam, ile nyumba iliondoka. Kwa hivyo Nabii Ibrahim akaja akaiinua pamoja na mwanawe Ismail. Kwa hivyo kwa mazingira ya mji wa Maka, ukitizama kwa usawa wa bahari, sehemu ya Al-Kaaba iko chini zaidi kutokana na ule usawa wa bahari. Kwa hivyo na yale mabonde yalokuweko baina ya Al-Kaaba, kuna Jabalu Safa, huku kuna Jabalu Bani Qabis, huku kuna majabali tofauti. Kwa hivyo Al-Kaaba iko kati, na ikinyesha mvua kutokana na maporomoko ya yale maji yakiteremka kutokana na ile gravity ya kushuka chini. Kwa hivyo yale maji yakija huwa mara nyingi yanaivunja Al-Kaaba. Imetokezea Al-Kaaba kuvunjika miaka na miaka, na ikafanyiwa renovation miaka na miaka. Hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo sana, Al-Kaaba iliporomoka. Kwa hivyo ikatakiwa ijengwe tena. Kwa hivyo wakakushanyana watu wote waliokuweko pale kwamba mtu atoe pesa zilizokuwa za halali zinatokana na chumo la halali ili waweze kuijenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakachangishana pesa zote zilizokuwa za halali wakaijenga. Ikafika wakati kwamba kuna jiwe jeusi Hajaratul Aswad liwekwe katika pahala pake. Wakagombana wale wote, wama tafarraka alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Ubainifu wa jambo unapokuja watu ndipo wanapogombana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia. Kwa hivyo wao waliamini kwamba hili jiwe ni tukufu. Sasa wakati wa kulirejesha lile jiwe pahala pake, hapo ndipo walipogombana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjenga kuwa na hikma na busara, kwa hivyo alipokuja katika ule msikiti wakasema huyu anafaa kututatulia hili tatizo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amevaa kilemba, akakivua kile kilemba chake, alafu akalichukua lile jiwe la Hajar al-Aswad akaliweka katika kilemba chake. Halafu akataka kila kabila linowakilisha katika vile viunga vya mji wa Maka wabebe katika ncha yake ili kuilipeleka lile jiwe katika sehemu yake. Kwa hivyo wakakubaliana na ile uamuzi aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakatoka wakaenda mpaka alipofika pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, basi kwa kuwa hatuwezi tukalibeba, ni jiwe dogo sana, basi niacheni mie nilichukue niliweke katika sehemu yake. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalichukua lile jiwe la Hajar al-Aswad akaliweka katika pahala pake.
Na hili wakati lilipokuwa limepotea waliweza kulijua kwa sababu lilikuwa ni jiwe ambalo ukilitia ndani ya maji linaelea. Ni jiwe ambalo sio katika udongo wa ardhi, ni jiwe ambalo lilikuwa limetoka mbinguni, peponi huko. Kwa hivyo Mtume sallam akalichukua lile jiwe akaliweka pahala pake. Na asili ya hili jiwe lilikuwa ni jeupe kama vile maziwa, lakini kutokana na dhambi za mwanadamu lile jiwe lilibadilika rangi mpaka likawa jiwe jeusi. Kwa hivyo linajulikana kwa sasa Hajaratul Aswad, ambalo katika kutekeleza ibada ya hija lilipokuweko usawa wa hili jiwe ndipo tunapoanzia tawafu yetu kwa mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili na kumalizia, tunamalizia pale pale. Kwa hivyo wewe ukifika pale utatoa mkono wako utasema bismillahi Allahu akbar, utafanya tawafu yako. Kwa hivyo ni kutokana na hili jiwe jeusi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mara ya nne katika kufanyiwa renovation ya Al-Kaaba. Na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikafanywa renovation, ikafanywa renovation kwa ujumla mpaka sasa hivi Al-Kaaba imefanywa renovation kwa mara 12 katika nyakati tofauti. Na lile Al-Kaaba mnavoliona lilikuwa haliko vile square kwamba liko pembe nne sawa sawa, lilikuwa limezidi upande mmoja ambao ndio ile inaitwa Hijri Ismail. Kuna sehemu kama kimejengewa kule, mkienda mnaona ile ni sehemu ya Al-Kaaba, ni ndani ya Al-Kaaba pale. Kwa hivyo mtu anapofanya tawafu kama atapita pale ndani, tawafu yako itakuwa haikubaliki, kwa maana amezunguka ndani ya Al-Kaaba. Unatakiwa unapofanya tawafu ufanye nje ya Al-Kaaba, na ukipata nafasi ya kuingia ukasali pale, manake wewe umesali katika Al-Kaaba. Kwa hivyo watu wananyang'anyiana katika kwenda kusali katika sehemu ile. Mwenyezi Mungu akikupa nafasi ukasali, basi jua kwamba umepata nafasi ya kusali katika Al-Kaaba, ndani ya Al-Kaaba. Kwa hivyo hivyo ndio ilivyotokezea. Lakini kutokana na kwamba watu walikuwa wakifanya mchezo katika kuifanyia Al-Kaaba, Mtume sallam akasema hivi hivi ilivyotokezea ndo hivi hivi itakavyojengwa. Ilipoanguka kutokana na tufan, ile nyumba ikabomoka. Kwa hivyo ikajengwa katika hizi pembe nne square. Hii sehemu iliyozidi ilishindwa kujengwa kwa sababu zilikosekanika pesa za halali za kuweza kukamilisha ile sehemu. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi naibakisha katika uasili wake huu. Kwa hivyo ndo mpaka leo imebaki katika uasili wake ule ule katika kuitii ile amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wasifanye mchezo katika nyumba ya Al-Kaaba. Kwa hivyo hii Al-Kaaba, Nabii Ibrahim alayhi salam yeye ndo mtu wa kwanza katika kuja kuanzisha kizazi baada ya kizazi cha Nabii Adam alayhi salam. Mtu wa mwanzo kuanzisha makazi ya kuishi permanent alikuwa ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim hakuwa akiishi katika mji ule, alikuwa akiishi katika sehemu za Palestine, sehemu za Madiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea wahi atoke katika mji ule ili aje katika mji huu wa Maka ili aanzishe makazi pale, ili maisha yapatikanike katika ule mji, upate uhai na ibada ya Mwenyezi Mungu aliyoikusudia ili iweze kuja kutekelezwa, ambayo ni hii ya haji. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alikuwa na wake wawili, alikuwa na Hajara na alikuwa na Bibi Sara. Nabii Ibrahim alipofikia katika uzee wake hakupata mtoto. Mkewe alimshauri atafute mke mwingine aoe, na walikuwa aliwahi kuzawadiwa mtoto wa kike ambaye ndo alikuwa akiitwa huyu Hajara. Hajara ni alipewa zawadi alipokuwa katika sehemu za Misri Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo mkewe akamshauri huyu zawadi tuliyopewa mwanamke huyu kama ni mfanyakazi wetu ungemuoa. Kwa hivyo alipomuoa akabahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Ismail. Ismail inatokana na neno samia.
Kwa hivyo unaposema Ismail manake msikiwa. Nabii Ibrahimu aliomba dua, Mwenyezi Mungu akaisikia. Alipoisikia mwanawe akampa jina la Ismail, yani msikiwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale alipoomba dua ya kwamba Rabbi nijalie nipate mtoto, kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaisikia na yeye akampa mtoto jina la msikiwa. Kama vile katika nchi zetu tuna kawaida mtoto akizaliwa katika siku tunamwita jina la ile siku au jina la lile tukio. Wako watoto wanaitwa Shabani, wako watoto wanaitwa Ramadhani, wako mtu anaitwa Pili, wako wanaitwa Mosi. Majina tofauti yanatokana na yale matukio. Kwa hivyo na yeye alimwita mwanae kwa jina la tukio kwamba huyu ni msikiwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Bibi Sara akaona wivu ndani ya nafsi yake, nimeishi na huyu bwana miaka yote, Allah hajaniruzuku, mapenzi yake yote atayahamisha kwa huyu mke. Kwa hivyo ikawa ndani ya nafsi yake inamjia nafsi kama amuue yule, amuue na ule mtoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hama wewe na mkeo na mtoto wako. Kwa hivyo akahama mpaka katika sehemu ya Maka, akaenda akamuweka, wakaishi kwa siku kadhaa. Kwa hivyo ikabidi atoke aende tena kwa mke wake wa mwanzo. Kwa hivyo akamwacha pale Bibi Hajara pamoja na mwanawe Ismail. Kwa hivyo wakaishi pale, chakula kikawaishia. Kilipowaishia kile chakula, ikabidi mama anatapa, anaona mwanangu atakufa na mimi nitakufa katika bonde hili ambalo lilikuwa ghairu dhizarin, halina mazao, halina maji, halina chochote. Kwa hivyo katika ile kutapatapa tumbo la uzazi na tumbo la uhai kwamba mimi nitakufa. Kwa hivyo akawa akitembea baina ya vilima viwili kinachoitwa Safa na Marwa, akitembea huku juu akitizama, labda pengine ataona msafara unapita, aombe chakula au aombe maji. Kwa hivyo akawa anatembea baina Safa na Marwa, anakwenda Safa na Marwa, anaona sisi tukikosa msaada hapa tumekwisha. Kwa hivyo kwa mbali, baada ya kuzunguka mara ya kwanza kwenda Marwa, akarudi tena Safa, akaenda tena Marwa, akaenda tena Safa, mara saba akaishia katika sehemu ya Marwa. Alipoishia kule, anamtizama mwanawe kamwacha karibu na nyumba ile ya Alkaba, akaona kama kitu kawaida sisi huwa tunaona jua likiwa kali katika barabara, unaona kama sehemu kuna maji kwa mbali yanatokeza, lakini ukifika huyaoni. Sasa yeye akawa anaona ndani anameremeta, unaona kama maji yale. Kwa hivyo akaona sije kwa ile, alipofika pale akayaona maji kama yanachomoza chomoza, yakamtoka tu maneno mzam zam, yani jikushanye ewe maji usitawanyike, asije akayakosa. Kwa hivyo akasema zam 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 zam, jikushanye ewe maji, jikushanye ewe maji. Kwa hivyo yakajikushanya yale maji, yakapewa kwa jina la maji ya Zamzam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma'u zamzam ta'amun lima shuriba lahu, yani maji ya Zamzam ni chakula kwa yule mwenye kunywa. Na mtakwenda kuyaona maajabu ya maji ya Zamzam. Unaweza ukanywa maji ya Zamzam hata siku mbili wala usipate matatizo, hata siku tatu na wala usipate matatizo, na wala usisikie njaa. Hayo ni utukufu wa maji ya Zamzam. Kwa hivyo watu katika kupita sehemu yoyote ambayo patakuwa na maji, basi patakuwa na uhai. Kwa hivyo uhai wa mji wa Maka ukaanza kurejea kutokana na yale maji ya Zamzam. Kwa hivyo hata na ndege na wao wakapata harufu ya kujua kwamba kuna sehemu kuna maji. Kwa hivyo wakawa wanazunguka katika ile sehemu ya Al-Kaaba, wakiwapa ishara ndege wengine kwamba hapa sasa kuna uhai. Kwa hivyo misafara ya mbali ikawa inaona wale ndege wanavyozunguka, wakasema hawazunguki ndege sehemu ila patakuwa pana kitu. Kwa hivyo misafara ikawa inapita pale kwa ajili ya kwenda kutizama, kufika pale wakayaona maji. Kwa hivyo ikawa sasa ni biashara ya mali kwa mali, nitakupa maji unipe chakula, nitakupa maji unipe nguo. Kwa hivyo maisha yakaanza pale. Ndio maana Nabii Ibrahimu akaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, watatokezea watu katika kila sehemu, wewe watangazie tu. Kwa hivyo naye akasimama akaitangaza hija. Kwa hivyo toka wakati wa Nabii Ibrahimu watu wakitekeleza ibada ya hija mpaka kitasimama kiyama. Watu wataendelea kuitekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo hiyo ni historia ya maji ya Zamzam. Na pale ukienda katika Alkaaba utakuta kuna kijisehemu kimetengezewa kama kidungurishi hivi, ndani yake kina kioo kiko kama rangi ya shaba au rangi ya dhahabu. Ndani yake kule utakuta kuna athari ya nyayo za miguu ya Nabii Ibrahima alayhi salam wakati alipokuwa akitengeneza ile Alkaaba. Kwa hivyo alisimamia katika hili jiwe. Kwa hivyo ile athari ya kusimama miguu yake ipo mpaka leo. Kwa hivyo utapata nafasi ya kwenda kuiona hiyo miguu ya Nabii Ibrahim alipokuwa akitengeneza ile Alkaaba. Kwa hivyo na kuna hiyo Safa na Marwa, na kuna hii Hijri Ismail, maji ya Zamzam na Alkaaba yenyewe pamoja na Hajaratul Aswad. Kwa hivyo hiyo ndo hali ya mji wa Makka. Kwa hivyo tutakapokwenda kufanya ziara, basi tutaonyeshana hizo sehemu ambazo zenye athari mpaka leo. Tutakwenda kuona hiyo japo kwa juu, tutakwenda kuonyeshana ile pale ni pale pale pembeni ya Hijri Ismail ndo penye maji ya Zamzam. Tutakwenda kuona. Na katika ile sehemu ya Alkaaba, kwenye kile kilango cha Alkaaba, pembeni baina ya kilango cha Alkaaba na sehemu ambayo kutakuwa kuna askari ambayo analinda lile Hajar al-Aswad ambao watu wanakwenda kubusu pale. Pale pana sehemu panaitwa Multazim. Panaitwa Multazim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusimama katika sehemu ya Multazim akaomba dua, dua yake hairudi. Dua yake hairudi. Mimi binafsi yangu Mwenyezi Mungu alinipa taufiki ya kusimama katika sehemu ile. Dua zote nilizoziomba Mwenyezi Mungu kanitakabalia. Ila dua moja tu nilimuomba Mwenyezi Mungu anijalie siku nitakayokufa nife nikiwa katika hali ya kusali. Hiyo tu ndo naisubiri Mwenyezi Mungu siku ya kufa kwangu nije nishuhudie mwenyewe. Lakini mambo mengi niliyoyaomba pale sijayakosa. Yote Mwenyezi Mungu amenitakabalia. Kwa hivyo mkipata nafasi ya kusimama katika sehemu ya Multazimu, ombeni dua. Baina ya Alkaaba, baina ya kilango cha Alkaaba na hapa pembeni kutakuwa na askari. Hapa katikati panaitwa Multazim. Tuombeni dua sana pale. Dua ya pale hairudi. Kwa hivyo ukipata nafasi nenda kaombe kwa nafasi yako. Kwa hivyo tutakapokuweko katika mji wa Maka, tutakwenda katika ziara ya kwenda kutembelea Jabal Nur au linaitwa Gharu Hira. Hili ni jabali ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kuteremshiwa utume alikuwa na utaratibu wa kutoka akikaa siku zake 20 akifanya ibada kule. Ibada Mwenyezi Mungu alimtilia ilham katika nafsi yake kwamba afanye ibada hizi hizi hizi. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam alikuwa akienda kule akikaa akifanya ibada kama watu wanavyofanya ibada za kukaa khalwa, wakawa wanafanya ibada fulani kwa muda siku kadhaa. Kwa hivyo Mtume alikuwa akifanya hivyo, akifikiri dunia hii ilivyo na watu ufisadi wanaofanya katika hii dunia, wanadhulumiana, wanatesana, wanafanyana tumwa, lilikuwa likimhuzunisha sana Mtume wa sallam. Watoto wakiuliwa, watoto wa kike wakiuliwa wakiwa wachanga, yakimhuzunisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alikuwa akienda akifikiri, vipi tutaiongoza kaumu kama hii, dhulma zilizokuweko, ufisadi uliokuweko ambao haujawahi kuweko katika zama hizi, ila zilikuweko katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimhuzunisha yale. Kwa hivyo safari moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa usiku yupo katika jumba lile juu kule ya kilima cha Jabal Hira, amekaa usiku amejipumzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafla kutahamaki, anaona kiumbe cha ajabu kimemtokea katika usiku, kinamwita ya Muhammad, ya Muhammad. Mtume kashtuka kwa sababu yuko juu peke yake, hategemei kutokezea hata mtu, akapita juu kabisa, akamkuta kiumbe Mwenye mbawa 70,000 zimetanda katika anga. Akitizama upeo wake wa huku wa mashariki anaona, akitizama wa kusini anaona, akitizama wa kaskazini anaona. Kila anapotizama anamuona ametanda, huku akimkang'ang'ania kwa mikono yake akimwambia ikra ya Muhammad, ikra, ikra ya Muhammad. Mtume anaambia ma ana biqari, mi si mtu mwenye kusoma, kwa sababu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasihi iliyokuwa inatawala ilikuwa ni fasihi simulizi, ni mazungumzo tu, mambo yote yakienda kwa njia ya mazungumzo. Hapakuwa na fasihi andishi kwamba kila kitu watu wakiandikiana. Kwa hivyo watu walikuwa wakijua kuzungumza, lakini sio kusoma. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majina yake anaitwa An-Nabiyil Ummi, ni katika mtume ambaye hakujua kusoma na kuandika. Kwa hivyo akaambiwa ikra, akasema ma ana biqari, sisi si watu wenye kusoma. Ma ana biqari, siye watu wenye kusoma. Kwa hivyo akang'ang'aniwa soma, mwisho ndo akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kuyaripiti yale maneno. Kwa hivyo Jibril akaondoka kutokana na ule mshtuko aliyoupata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku ule ule alikurupuka akashuka mbio akaenda nyumbani kwake. Alipofika kwa mke wake Bibi Khadija akamwambia, zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, nifunike nifunike, nigugubike nigugubike. Kutokana na mshtuko aliyoupata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipata homa akaumwa. Na Bibi Khadija alivyokuwa mtiifu kwa mumewe, ala hakumuuliza nini kimemsibu, akamfunika akamsikiliza. Siku ya pili homa ikabidi aende akamuulize ami yake, mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Waraka ibn Naufal. Akamuuliza akamwambia, mume wangu amepata mtihani moja miwili mitatu. Akamwambia huyo amekutana na Namus alladhi nazala ala Musa alayhi salam, huyo amekutana na Namus, yani anakusudia Jibril ambaye alimteremkia Nabii Musa alayhi salam. Huwa hamteremkii mtu huyu ila huyo mtu atakuwa nabii, na utakapofika huo wakati mie nitamuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akamuunga mkono Waraka ibn Naufal, akamuunga mkono mkewe. Ndo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akafatwa kwa siku nyingine, akaambiwa ya ayuhal mudaththir kum fa andhir, ewe uliojifunika, ewe uliojigubika, kum fa andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir. Akaanziwa sasa wa andhir ashirataka wal aqrabin, walinganie sasa watu wako, wewe ni mtume sasa. Kwa hivyo dawa ikaanza pale. Kwa hivyo tutakwenda kutembelea hilo jabali ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa utume. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika miaka yake ya mwisho, miaka mitatu ya mwisho baada ya kufiwa na mkewe Bibi Khadija, na alikuwa na ana ami yake akiitwa Abu Talib ambaye alimuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Abu Talib alikuwa ni kama vile memba wa Baraza la Mapinduzi BLM, na yeye alikuwa yumo katika BLM la wakati huo lilikuwa likujulikana kwa jina la Darul limetoka Darul kulikuwa kuna baraza Darun Nadwa ambalo hili ndo lililokuwa likipitisha maamuzi. Kwa hivyo katika wajumbe alikuweko alikuwa Abu Talib, na yeye ni mjumbe katika lile baraza. Kwa hivyo siku zote ikiletwa maazimio ya kuuliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akipiga kura za veto kumlinda mtoto wake asije naye akauawa. Sasa wakati huu pia naye alifariki. Kwa hivyo maazimio yakapitishwa kwamba uwawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa hatua. Wakaanza kwa hatua ya mwanzo, wakawekea vikwazo Waislamu kwamba hawauziwi wala hawashirikishi, wakatengwa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kufanya dawa, wakatokezea watu wakamuunga mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ya mji wa Madina. Wakakubaliana katika Bai'atul Aqabatul Ula, wakakubaliana tena katika mwaka uliofuata Bai'atul Aqabatu Thania, wakamuunga mkono kwamba Mtume, tutakulinda kwa hali yote, njoo zako Madina. Kwa hivyo katika wakati huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana njia ila ahame katika mji wa Maka. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikabidi ahame. Kwa hivyo wakati anahama alikwenda katika sehemu inayojulikana kama Jabalul Thawr au inaitwa Jabalul Hijra. Akaenda akajificha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo alipojificha, tutakwenda kuliona hilo Jabalul Thawr au Jabalul Hijra. Tutakwenda kuliona wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijificha. Makafiri wakaenda kumtafuta. Kwa nyakati zao kulikuwa kuna watu walikuwa wakiona tu ishara ya alama ya unyayo wa mtu au unyayo wa mnyama, basi wanajua ni muda gani huyu mtu amepita hapa na anaelekea wapi. Walikuwa wanaweza kusoma. Kwa hivyo walizisoma zile nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abubakar na mnyama ambao alikuwa amefuatana naye mpaka katika lile jabali. Na walipofika pale wakasema hizi nyayo zinaonyesha kwamba zimeishia hapa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya utukufu na miujiza yake. Ile sehemu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abubakar walipita, alimuamrisha buibui akatanda uzi wake ile sehemu yote, na ndani yake pakawa na njiwa akataga. Wale walipokuja wakasema haiwezekani, haingii akilini kwamba iwe wamepita watu hapa alafu huu uzi wa buibui uwe umetanda hapa, ila utakuwa umeshavunjika ile jumba. Na hawezekani njiwa akataga mayai katika sehemu ambayo hakuna usalama. Haiwezekaniki njiwa atage hapa alafu ndani kuwe kuna watu. Kwa hivyo wale kabidi wakasema hii haingii akilini, wakaondoka. Wakati kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yumo ndani na Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo wale wakaondoka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita pale akafunga safari yake kuelekea katika mji wa Madina. Kwa hivyo jabali hilo tutakwenda kuliona. Halafu tutakwenda katika sehemu ya Arafa. Hiyo itakuwa ni ziara katika ziara za Maka. Tutakwenda katika sehemu ya Arafa ambayo hapo alipokutana Bibi Hawa na Nabii Adam, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na tutakwenda kuliona Jabalur Rahma ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama katika hiyo Jabalur Rahma akatoa khutba ya Arafa, na zikateremka aya zile zinosomwa maarufu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, ziliteremka katika mlima huo. Tutakwenda pia kuona, ambayo sehemu ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa khutbatul wadaa, na hiyo inaitwa hijjatul wadaa. Akaharamisha baadhi ya mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutakwenda tutaiona hiyo sehemu ya Arafa. Alafu tutatoka sehemu ya Arafa tutakwenda katika sehemu ya Muzdalifa. Tutakwenda tutapaona hapo Muzdalifa, ambapo tutakapotoka siku ya mwezi 9 usiku wa kuamkia mwezi 10 tutakwenda kulala katika sehemu ya Muzdalifa. Tutakwenda hapo Muzdalifa. Halafu tutakwenda kumalizia ziara yetu katika sehemu ya Mina. Katika sehemu ya Mina tutakwenda kuona katika sehemu zinaitwa hizo Akabatul Ula wa Akabatul Thania, mkataba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitiliana na watu wa Madina. Tutakwenda tutaziona ambazo ziko karibu sana na sehemu ya Jamarati. Kwa hivyo tutakwenda kuiona sehemu ya Jamarati kabla ya siku ya mwezi 8 wa Dhulhijja kwenda katika kusimama. Kwa hivyo tutakwenda hapo kuiona Jamarati kabla ya siku ya mwezi 8 tutakapokwenda katika sehemu ya Mina. Kwa hivyo hii kwa mukhtasar ndiyo ziara yetu itakayokuwa katika mji wa Maka. Na tukipata nafasi, wakati hii itakuwa si ya mabasi, hii ni ya miguu. Tutakwenda kutembelea Msikiti unaitwa Masjidul Jinni, ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka na sahaba wake wakaenda katika sehemu ya hii sehemu ya jini kwenda kuzungumza na majini. Kwa hivyo hapo pamejengwa msikiti unaitwa Masjidul Jinni, na mbele yake kuna Makbaratul Hajuni ambayo alimzika Bibi Khadija radhiallahu anha. Kwa hivyo tutakwenda kuzuru hizo sehemu zote tukaone wapi alipozikwa Bibi Khadija na wapi zilipoteremka zile aya za Suratul Jinni, pale Allah aliposema kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bi walan nushrika birabbina ahada. Akazungumza zile aya. Alafu tena majini wakatoka na wao wakaenda kwa kaumu zao, pale Allah aliposema idh sarafna ilayka nafaran minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Tutakwenda kuziona zote hizi, tutakwenda kuziona katika hiyo sehemu ya Masjidul Jinni. Kwa hivyo hii ndio itakuwa ziara yetu katika mji wa Maka. Inshallah Mungu akitujalia nafasi ikiwepo tutakuja kuizungumza ziara Madina. Sasa
Asante Sheikh Hussein, huyu alikuwa ni mnazimu wetu, msije mkaona kwamba akaja mtu mgeni leo. Ni mtu ambaye katika taasisi yumo, ila alipata safari kidogo za hapa na pale, lakini tunategemea mwakani Mungu akijalia atakuwa katika msafara kamili. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya, tunauliza maswali kwa hayo ambayo alizungumza Sheikh Hussein, kama yapo dakika 5 tu lakini za maswali kwa hayo ambayo aloelezea Sheikh Hussein, kama pana maswali dakika 5 tu tumetoa kwa hayo ambayo alizungumzwa sasa hivi. Hakuna. Namruhusu aondoke. Dakika 5 namruhusu aondoke. Bismillah.
Assalamu alaikum. Sheikh, samahani, tulisikia kwamba kibla yani hiyo Al-Kaaba yani ilijengwa kwa makusudi kwamba hapo patakuwa itaelekewa katika kusali yani, lakini tukapata kusikia kwamba kabla ya hapo kulikuwa kuna Waislamu walikuwa wanaelekea kwengine kusali, mpaka ilipokuja kutoka amri kwamba sasa elekeni hapo, ndipo wakabadilisha na kuelekea hapo. Na huko nasikia kuna msikiti unaitwa Masjidi Kibla Time. Je, tutakwenda hapo au hilo vipi?
Yani katika ziara
Katika ziara.
anauliza swala lake likofahamie Masjidi Qiblatain watakwenda, ndio tufahamie.
Naam, swala lake anauliza kwamba kibla cha mwanzo kabla ya kuhamishiwa kibla cha Makka ilikuwa Waislamu wakielekea katika Masjidil Aqsa, yani Qudsi, ndio walipokuwa wakielekea Waislamu. Na hii ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyojalia katika kila zama. Mwenyezi Mungu anajalia kwamba panakuwa na sehemu yake ya kutekeleza ibada. Kabla ya kuteremka utume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwelekeo watu walikuwa wakielekea katika sehemu ya Aqsa, na mitume wengi walikuweko wameteremshwa katika sehemu hiyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi, katika kipindi chote hicho alikuwa akielekea katika sehemu ya Aqsa, kibla kile kile cha mwanzo ndio alipokuwa akielekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kuhama katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina, ambayo hii ndio itakuwa katika ziara yetu tutakuja kuzungumza Wiki ijayo insha Allah kuhusu ziara ya Madina. Kuna msikiti huu unaitwa Masjidul Qiblataini, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari moja alialikwa chakula cha mchana katika sehemu hii ambapo palipojengwa msikiti wa Masjidul Qiblataini. Alialikwa chakula cha mchana na wenyeji wa mji wa Madina, kwamba ndio mgeni wao katoka katika mji wa Maka kaja katika mji wa Madina. Kwa hivyo Mtume alikuwa akialikwa na watu tofauti kumkaribisha katika mji wa Madina. Kwa hivyo alikaribishwa katika sala ya adhuhuri. Wakati anasali Mtume Muhammad sala ya adhuhuri, rakaa mbili za mwanzo alielekea katika sehemu ya Masjidil Aqsa. Yuko ndani ya sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka Jibril alayhi salam, akamwambia sasa badilisha mwelekeo uliokuwa ukielekea katika Masjidil Aqsa, sasa elekea katika Masjidil Haram. Na iliteremka aya ile qad nara takalluba wajhika fi sama, tumekuona we mtumwa Mwenyezi Mungu mara nyingi ukielekea Mwenyezi Mungu, ukimwelekea mbinguni, ukimwomba ya Rabbi nibadilishie hichi kibla kutoka Aqsa unielekeze katika kibla cha Masjidil Haram cha Maka. Fala nuwalliyannaka qiblatan tardhaha, sasa tunakugeuza katika kile kibla au mwelekeo ambao wewe mwenyewe unauridhia. Kwa hivyo zikateremka aya hizo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale kama vile gwaride linavyobadilisha mwelekeo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelekea sasa upande wa Masjidil Haram. Kwa hivyo alipoelekea, na maswahaba wao hawakuuliza kwa sababu walikuwa watiifu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wakageuka wakaelekea ule mwelekeo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndio maana ukaitwa Masjidil Qiblataini, kwa maana kuna vibla viwili vilisaliwa kwa wakati mmoja, inhali wakielekea Aqsa na wakati huo huo wakaelekea katika Masjidil Haram katika zile rakaa mbili za kumalizia za dhuhuri. Kwa hivyo huo tutakapokwenda katika mji wa Madina pia tutakwenda kufanya ziara. Naam.
Swali tumebakisha dakika 2. Usema mwenyewe leo. Sema mwenyewe.
Siwezi kusema, nisome ile fupi tu, hebu sema.
Sema utasema leo. Sema.
Sema
Sema mwenyewe.
bwana, Anza kusema.
Sema utafahamika.
Sio soma tu fupi.
Bora kwa useme ndio ungefahamika. Anauliza swala lake, Muzdalifa kuna historia gani?
Ni katika sehemu ambayo inaitwa Mashairil Haram, ni sehemu takatifu katika sehemu za Maka. Kwa hivyo watu wanapotoka katika mji wanapotoka katika viunga vya Arafa, wanatakiwa lazima wapite walale katika sehemu ya Muzdalifa, na pana historia yake, lakini kutokana na wakati hatuwezi tukaizungumza, ni refu kidogo. Pengine Mwenyezi Mungu akitujalia siku inofuata ya wiki ijayo tutakuja kuizungumza, lakini kwa ufupi tunatakiwa lazima sisi tu mabitu bil Muzdalifa, tulale pale Muzdalifa katika siku usiku wa mwezi siku ya mwezi 9 kuamkia mwezi 10 tutakwenda kulala pale, ikisha asubuhi tutaamkia kuelekea katika sehemu ya Mina. Tukumbushane tu ikijayo tuelezee hapa Muzdalifa historia yake sha.
Mimi naongezea tu kidogo tu. Tunapokwenda kufanya ibada tunatakiwa kwanza tuwe na imani na tuamini. Hapo asili yake ilikuwa baada ya kuwa sehemu sita zilikuwa ni sehemu tano. Lakini baada ya wakati wa Mtume hapo Muzdalifa unapata historia, palikuwa hapo mmoja wapo wakati huo alifanya kosa la kuua mtu. Akawa yeye alipofika Arafa kule hakuamini kwamba pale Mwenyezi Mungu akateremka katika wingu ule na akaweza kusamehewa yule mtu kwa vile alikwenda kwa Mtume. Sasa ili yule mtu alikuwa tayari kishinga katika kundi la maswahaba, akaambiwa uwe na imani kwa mujibu ilivyo, kwani Mungu umemwona, mbona unamwamini? Sasa amini kule kwamba Mungu aliteremka Na aliposema kwamba wale malaika alipoambia kwamba wale waja wangu shida yao ni nini? Wanahitaji kusamehewa makosa yao, kwa vile kule ulisamehewa, lakini kwa sababu ya kwamba wewe umetia wasiwasi, hukuwa na yakini, ina maana utakuwa huna msamaha kwa Mola wako. Lakini hapa omba dua hiyo ya kusamehewa. Pale Mwenyezi Mungu akaomba dua kwa ajili ya mtume, kamwambia vile, na mtume anachokisema si cha uongo, siku zote kinakuwa kun fayakun. Kwa vile pale ndo akapata msamaha. Kwa vile na sisi fundisho letu sisi tunapokwenda katika sehemu tukufu kama hizo, usije kwenda pahala palipokuwa ni Arafa au pahala gani palipotajwa kule wapi huku tunapotembea mawe pale Jamarati, zimo sehemu hizo, au katika Alkaaba pale kuja kusema ah, mimi ndo nishasamehewa hapa, au nimeshafanya hivi, au yangu Mungu iko ibali. Uwe yakini na imani yako. Asalamu alaykum. Swala la mwisho,
Assalamu alaikum. Mimi nauliza kuhusu haya maji ya Zamzam, athari zake ni zipi? Kwa sababu hata kama ukinywa mengi hayana matatizo. Kwa mfano ukinywa maji ya zawa, baada ya dakika 5 wewe unakimbilia chooni. Sasa na wasiwasi na haya Zamzam haya.
swala lipo, niliona kama mkono hapa.
Assalamu alaikum. Mimi sijafahamu kabla Nabii Ibrahim ulieleza kwamba wapo waliojenga mwanzo kabla Nabii Ibrahim. Nikumbushe tena pale, sijafahamu vizuri bado. Asante. Assalamu alaikum.
Haya maswali tu ya mwisho. Leo tuna kesi kubwa kama zile mnazoziona kule. Ili ni la mwisho litakuwa, lisitoke swala jingine.
Maji ya Zamzam ni maji ya muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema almau zamzam lima shuriba lahu, maji ya Zamzam kwa lile unalonywea. Kama unaomba Mwenyezi Mungu akuondoshe maradhi, basi maradhi yataondoka kutokana na maji ya Zamzam. Kutokana na ile nia yako unayoiomba ndilo Mwenyezi Mungu atakalo kutakabalia. Kwa hivyo maji ya Zamzam ni chakula. Katika maelezo mengine anasema maji ya Zamzam ni chakula. Kwa hivyo ukila utasikia pia umeshiba. Na maji ya Zamzam tofauti na maji mengine, kwamba labda ukinywa utasikia sasa kwenda kufanya haja. Haya yanabaki katika mwili. Na nature Mwenyezi Mungu alivyojalia ule mji wa Maka kutokana na ile hali ya joto, we maji ukianywa wala huhitaji kwenda chooni, yanatoka kwa mfumo mwingine Mwenyezi Mungu aliyouweka. Kwa hivyo wala usiwe na wasiwasi, kunywa kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia, hiyo hali haitokutokezea kwa wakati ule. Kwa hivyo usisahau tu wakati unapokunywa maji ya Zamzam uombe dua, Mwenyezi Mungu akujalie mambo yako tofauti unayoyahitaji. Kwa maana Mtume kasema lima shuriba lahu, kwa ile nia unayokunywa yale maji. Kwa hivyo tusisahau kuomba dua wakati tunapokunywa maji ya Zamzam. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, atujalie siha na afya na kila kitu. Swala shekhe anauliza kuhusiana na kwamba Nabii Ibrahim, tunaambiwa idh yarfa'u Ibrahimu qawaida min albaiti wa Ismail, walikuja wakaiinua. Kwa hivyo kabla ya hapo anataka kuwajua ni nani na nani waliotengeneza ile Alkaaba. Tulisema watu wa mwanzo, viumbe vya mwanzo vilivyokuja kuijenga Alkaaba walikuwa ni malaika kwa miaka kabla hata Nabii Adam hakuumbwa, malaika walijenga Alkaaba. Alipokuja Nabii Adam akaikuta athari pale, akaiinua tena ile nyumba. Kwa hivyo Nabii Adam akaondoka, mwanawe anaitwa Shith akaja akainua tena ile nyumba tayari. Na wakati wa Nabii Nuh ilitokezea tufani ya kujaa maji dunia nzima, na Alkaaba nayo haikukosekanika katika sehemu ya dunia, nayo pia ilivunjika. Kwa hivyo alipokuja Nabii Ibrahim akaja akaiinua tena. Kwa hivyo hawa ndio waliomtangulia Nabii Ibrahim katika kuijenga ile Alkaaba kwa mujibu wa historia. Naam.
Asante Sheikh Hussein, panatosha kwa hapo. Bila shaka watakuwa atajibu Sharifu, Sheikh Sharifu atajibu.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya, nisipoteze wakati. Sasa zamu ya shekhi wetu Sheikh Osman Sharif, tunakuombeni masikio yenu, atatoa machache, lakini bila shaka na sisi leo tutahitaji na nyinyi mtusomeshe kwa vile ambacho mlichopewa, tutahitaji kutoka kwenu. Kama nilivyosema mwanzo, watu wasione aibu, watu wasione haya. Mtu aseme kwa mujibu wa vile ambavyo alivyofahamu kwa ufahamu wake. Akiwa atasoma sivyo, bila shaka atarekebishwa tu, isiwe aibu kwa hilo swala. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa nasaha al-ummah wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, watukufu mahujaji watarajiwa, baada kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi leo sitozungumza sana kwa sababu bila shaka tumepata historia ya mji wa Maka kwa ufupi na tumeelewa mengi, na bila shaka pale ambapo yanazungumzwa kila mmoja ana hamu siku zifike ili aende akashuhudie kwa macho yake. Cha msingi ni kuyazingatia yale ambayo tunayafahamu na yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuyafanyie kazi. Mimi na kuhusieni kwanza kuhusiana na hizi durusu za hapa, tunatoa darsa kwa ufupi sana kwa sababu tunaanza kipindi baada kuona kwamba siku zinaendelea kukatika za kukaribia hija, ndio tunaanza mafunzo ya hija. Kwa hiyo na kila kipindi au kila wiki tunakuja hapa siku moja, kila siku siku moja. Tunahisi kwamba hizi siku ni chache, pengine hapa darsa tumeambiwa mengi, lakini naamini itakuwa ni kama nasaha. Tutakapoondoka hapa mengi tutakuwa tumeacha hapa hapa. Sasa ni kuhusieni tu kushikamana na durusu, kama mitaani, misikitini, huko nyumbani tunazo darsa, basi twende tukasikilize, japo tukasikilize, tunapata mengi pia ndani yake. Hapa Sheikh Abudu alitaka leo zoezi letu la hija au mafunzo yetu ya hija nianze kuleta changamoto mimi hapa kwenu nyie. Yaani niulize baadhi ya maswali na baadhi yenu mtu hawezi kujibu kutokana na yale ambayo tumejifunza hapa. Sijui mko tayari kwa hilo? Tumejifunza na tumeona kivitendo ndani ya wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba kabla ya nyinyi kuuliza maswali, napendelea mimi niwaulize baadhi ya maswali. Kwa hiyo pale ambapo mtu anatakiwa kujibu atanyoosha mkono kwa yule ambaye anajua bila kumchagua mie, au nikuchagua mie basi Utajibu kwa mujibu ambao unajua, na kama umesahau tutakukumbusha inshallah. Tukianza mwanzo kabisa, kabla ya kuanza ibada hii ya hija, kuna kuwa na maandalizi. Maandalizi hayo ni maandalizi ya kikamilifu. Maana yake kwamba hayo maandalizi tutakayoyafanya kabla ya kuingia katika ihram, unapoingia katika ihram hutakiwi kuyafanya. Kwa hiyo naomba mmoja nitajie katika mahdhuratul ihram, yale ambayo yanaitwa mahdhuratul ihram, ambayo mtu anatakiwa ayafanye kabla ya kuhirimia katika umra. Nani atanitajia moja katika mahdhuratul ihram? Na haya mahdhurat maana kwamba ukishaingia katika ihram hutakiwi tena kuyafanya. Naam. Subiri, subiri. Bora ni mimi mwenyewe sababu tulikuwa naendelea.
Simame au nizungumze tu? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nalokumbuka mimi ambalo unatakiwa usiyafanye wakati ushaingia kwenye ihram ni swala la kwa mfano kuposa, kuoa, mtu kujamiana na mke wake na mambo mengine.
Asante. Swali hili ndio kubwa zaidi kiasi ambacho kama mtu atakapofanya jimaa mathalan, hachinji mbuzi bali anachinja ngamia akiwa tayari shaingia katika ihram. Nani mwingine atatupa mwendelezo wa haya ambayo tumeyataja ili tusije tukayafanya tutakapokuwa tayari tumehirimia umra?
Wengine kukata kucha, kunyoa, kuvaa nguo ile mshono kwa wanaume, kuwinda, yani kuwinda wanyama, kukata mti katika maeneo yale ya haram na kadhalika.
Barakallahu fik, mashallah, mambo mazuri. Akataja hapo takriban mambo manne matano. Kwanza akasema kukata kucha, kukata nywele, kuvaa nguo za mshono kwa wanaume, wanawake wao ni ruhusa, kukata mti, kuwinda mnyama, kukata mti katika maeneo ya haram. Tumetajiwa hapa historia ya Maka. Ule mji wa Maka kama ambavyo tumesikia kwa ufupi, ni mji ambao umetajwa katika Qur'an majina mengi sana, kama ambavyo tunaujua kwa maarufu kwamba ni mji wa Makka, lakini unaitwa Bakka. Baada ya Makka unaitwa Bakka, unaitwa Baladul Amin, unaitwa Ummul Qura na majina mengi mengineyo. Kwa hiyo ndani ya mji huu wa Makka hutakiwi kuwinda mnyama wala kukata ule mti ambao umeota wenyewe. Kuna sasa hivi wenyewe wanaimarisha mji wao kwa sababu kulinganisha na hali ya hewa, wanapanda miti mingi sana. Ile miti ambayo imekusudiwa sio ile ambayo imepandwa na wanadamu. Mti ambao unaukuta kwamba huu haukupandwa na mwanadamu, ule hauruhusiwi kukatwa. Kwa hiyo tukiendelea na maswali, mashallah wanaendelea kujibu vizuri. Baada ya kushafanya maandalizi hayo, kushajitayarisha, kutaja mahdhuratul ihram, lakini pia wanawake niwakumbushe tu pia kuna kitu, yale mavazi ambayo wao hawaruhusiwi kuvaa. Kitu gani katika yale ambayo mwanamke akishaingia katika ihram hatakiwi kuyafanya? Nani atujibu? Mwanamke ambayo ni yanawahusu wanawake tu. Mmoja katika mikono mingi kwa mashallah.
Assalamu alaikum. Mwanamke hatakiwi kuvaa nikabu na gloves za mikononi.
Hayo yanawahusu wanawake tu. Mwanamke hatakiwi kuvaa niqab, kufunika uso wake manake kwa niqabu, wala kuvaa glove. Soksi hamna tatizo, glove sawa. Tukiendelea katika maswali, tayari tumevaa ihram, tushaingia katika magari kuelekea katika mji wa Maka. Kuna kituo kinaitwa tunachohirimia, kuna jina kinaitwa kituo hicho. Nani atuambie kituo hichi kinaitwa vipi? Kinaitwa
Assalamu alaikum. Zulhulaifa.
hichi kituo ambacho tukiwa tunatoka katika mji wa Madina, tupo katika hoteli, pengine tunashuka hoteli, tunaingia katika mabasi, tuelekea moja kwa moja katika mji wa Maka. Kabla ya kufika masafa makubwa, kuna kabla kutoka katika mji wa Madina, hii iko nje kidogo tu ya mji wa Madina, lakini kabla ya kutoka katika mji huu wa Madina kuna kituo ambacho sisi kama watu wa Madina, manake tunafikia Madina tunahesabika kama ni watu wa Madina. Kituo chetu sisi kinaitwa Dhul Hulaifa, kwa sababu kuna vituo vitano hivi na wanachuoni wameongeza kituo kingine cha sita, lakini vituo hivi vitano ambavyo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviweka, kimoja ndio hicho Dhul Hulaifa, na chengine kinaitwa Juhfa, chengine kinaitwa Yalamlam, chengine kinaitwa Dhatu Irqi. Kwa hiyo sisi kama watu wa Madina tutapita katika kituo hicho na tutateremka pale kwenda kutekeleza sunna, kuswali kama ni wakati wa swala, swala faradh, na kama si wakati wa swala ya faradh tutaswali sunna. Kwa hiyo kituo hicho kinaitwa Dhul Hulaifa. Haya, nataka mmoja atwambie baada ya kushaswali ile rakaa mbili za sunna, tunataka kuelekea katika mji wa Maka, tunafanya nini? Tunafanya nini sasa? Tushaingia katika mabasi. Nani, mwanamke au mwanamume, atuambie tunafanya nini? Tushaingia katika mabasi, bado hatujaondoka pale katika miqat. Hamjafahamu swali? Mmelifahamu? Tunafanya nini sasa? Naam.
Tukifika baada ya kusali rakateni, tunatia nia, tunahirimia.
Asante. Kwa hiyo hapo ndo tutakuwa tunahirimia kama ambavyo kajibu ukhti hapa. Tutahirimia kwa ajili sasa kuingia katika ihram. Vipi tunahirimia? Tutahirimia vipi? Sababu hapo hapo
Assalamu alaikum. Utasema labbaika Allahumma bilhaji.
Asante. Umesikia? Lakini sasa hii tunarekebisha tu kidogo, kwa sababu sisi tunafanya hija aina ya tamattu. Siku hii ya pale tunapokuwa katika miqat ya Dhul Hulaifa tutahirimia, kwa sababu tutakwenda kufanya umra kule. Tutahirimia umra kwanza. Hiyo ndio tunalojua hata kwa Kiswahili, ewe Allah, ewe mwenye kutupa sisi uhai, mwenye kutupa riziki, zote ni sifa zake, kwa sababu huzijui kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu unasoma hata kwa Kiswahili hamna tatizo. Allahu as-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad, as'aluka biannaka anta Allahu al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hivi ndio tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina yake, sifa zake au matendo yako mema ambayo umeyafanya. Ama sasa kutaka kuomba dua kwa cheo cha mtu au utukufu wa mtu fulani, pengine walii fulani, hiyo wanachuoni wanasema haifai, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha.
Kwa hiyo tutakapokwenda sasa kuzuru kaburi pale, tusije tukaona ndio kama ambavyo nakumbusha tena, inasisitiza kwa sababu utakuta watu wameganda pale, hawataki kuondoka mpaka wanaondolewa kwa nguvu na askari. Wanawake kuna siku yao maalum ambayo wanatakiwa wapite pale sehemu ile pale, alafu wanakwenda raudha pia, kiasi ambacho itakuwa hakuna mchanganyiko, kunawekewa vizuizi, wanaume hawapiti, wanapita wanawake tu kuzuru kaburi la Mtume. Kaburi la mwanzo utakuta kaburi la Mtume kuna lango ambalo limefungwa geti pale, limewekwa ndani yake kuna uwazi mle, kama mageti yetu tunayofanya nyumbani, kuna uwazi utakuwa unaona mle ndani. Lakini kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikunyanyuliwa kama ambavyo tunanyanyua makaburi yetu. Kwa hiyo utaona saha tu, utajua tu kwamba hii ni sehemu ya kaburi la Mtume, sehemu hiyo hapo halikunyanyuliwa ukaona kwamba lile pale ni kaburi. La, ni sehemu tu ambayo imewekwa sawa sawa kama sehemu nyingine. Kwa hiyo utapita sehemu hiyo, utamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Rasulullah. Utakwenda mbele kidogo utakuta kaburi la Abubakar, kuna mlango mitatu. Mlango wa kwanza kaburi la Mtume, mlango wa pili kaburi la Abubakar, na mlango wa tatu ni kaburi la Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo utamsalimia assalamu alaikum ya Rasulullah. Utakwenda mbele kidogo, utapiga hatua moja, mlango wa pili assalamu alayka ya Aba Bakr. Utakwenda mlango wa tatu ambao ni Umar radhiallahu anhu, utasalimia Umar, assalamu alayka ya Umar bin al-Khattab. Kwa hiyo baada hapo kuna mlango ambao utakuwa unakuashiria kutoka nje, hutoruhusiwa tena kurudi huku, bali utakuwa unatoka nje, na huko bila shaka ni nje ya msikiti. Haya makaburi tusije tukaona yako ndani ya msikiti. Makaburi yako ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake mule mulimo na makaburi ndio nyumba ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo Abu Bakar akazikwa pale pale, na Umar akaomba naye pia vile vile atakapokufa azikwe katika sehemu ile pale, wakazikwa wote watatu katika sehemu hiyo hapo. Kwa hiyo wanawake pia watakuwepo, watakwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo wanaume watakwenda, isipokuwa tu wanawake wao sehemu ya kuzikwa maiti wengi wale inaitwa Baqi', Baqi'ul Gharqad. Ile wao hawatokwenda kwa sababu imezuiliwa kwa wanawake wao kuzuru makaburi. Watakaokwenda kule ni wanaume tu. Na Baqi' ni sehemu ambayo wamezikwa masahaba wengi ambao wamekufa, watoto wengi wa Mtume wote, watoto wote wa Mtume wamezikwa pale Baqi', na masahaba wengi wamezikwa katika sehemu ile pale. Lakini utakapoingia pale hutoijua kaburi la sahaba gani wala mtoto gani wa Mtume, kwa sababu hili imeondoshwa saddu lidharia, kuondosha nini watu kufanya shirki. Udongo huu wa kaburi la sahaba wanachukua, hujui kaburi la mtu yoyote, unaona makaburi yote sawa. Na mpaka leo kuna mtu anapokufa anapelekwa katika sehemu ile pale, kwa sababu ardhi haishibi maiti, na kuwa wanazikwa, ikifika kule mwisho wanarejea tena huku mwanzo, na utakuta kwamba huku mwanzo hakuna tena wale ambao walizikwa mwanzo, huwezi kuwakuta isipokuwa sehemu zile za maswahaba ambazo wamezikwa sahaba, zile hawazikwi sehemu watu maiti wengine. Kwa hiyo kwa sababu kuna kipindi nimehimizwa hapa, lakini kuna kipindi katika vita vya Uhud maswahaba waliouawa katika vita vya Uhud, minhum Hamza, walizikwa sehemu ile ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wazikwe sehemu ile pale. Baada ya muda katika zama hizi zilizopita, kukapiga mvua nyingi kubwa kiasi ambacho ikakokoa baadhi ya sehemu kule katika sehemu walipopiganwa vita vile vya Uhud, na sehemu ambayo walizikwa wale maswahaba. Baadhi ya maswahaba wakawa wakaikwa juu, ile maji ikakokoa, kabidi maiti wako juu, kaonekana kama kwamba kafa jana. Hawakumjua watu, wakasema, wengine wakasema bila shaka huyu ni Hamza, wengine akachukuliwa baadhi ya maiti wakapelekwa katika Baqi, wakaenda kuzikwa Baqi. Kwa hiyo huku sehemu ya Baqi wanawake wao watazuiliwa, hawatakwenda kuzuru makaburi, bali watakwenda kule ni wanaume. Na wakifika kule kuna dua ambayo watasema assalamu alaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Tutakuwa tunafahamishana kila siku, hasa tutakapofikia kule inshallah, ili kila mmoja aweze kuyatamka maneno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takujibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.